Okay, bwana, taarifa ni kubwa sana kuhusiana na Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, Kibu Prosper. Mshambuliaji huyu wa klabu ya Simba pamoja na winga wa klabu hiyo ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Kibu Dennis. Pale awali iliripotiwa kwamba Kibu Dennis amekataa kujiunga na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania ambapo timu ya taifa ilikuwa ikicheza michezo yake miwili ya kirafiki ugenini. Na Kibu Dennis aliitwa katika kikosi hicho, lakini pia akakataa kujiunga na timu hiyo ya kwamba akidai ya kwamba anaenda mapumziko, na mapumziko hayo yalikuwa pale nchini Marekani. Lakini kubwa zaidi bwana, mpaka sasa hivi Kibu D, Kibu Denga, Kibu Prosper, Kibu Dennis hajajiunga na kambi ya klabu ya Simba ambayo inafanyika pale nchini Misri, ambako takriban karibia wiki hivi na sasa Simba wako pale nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu 2024 2025. Na Simba ilikuwa kimya kwa muda mrefu kuhusiana na mchezaji huyo, lakini kwa sasa hivi wakaona hapana, watoe taarifa kwa umma na taarifa kubwa kuhusiana na klabu ya Simba juu ya mchezaji wao Kibu D, Kibu Dennis mpiga makombora. Inasema kwamba ina taarifa umma kuwa mchezaji wake Kibu Dennis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Hivyo Simba tunapenda kutaarifu umma kuwa Simba tuliyomuongezea Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Hii ni klabu ya Simba imetoa taarifa huyo kuhusiana na mchezaji wake Kibu Dennis, lakini pia bwana The Voice of Voiceless Kazumari ameamua kuweka wazi toka asubuhi ya leo na kusema kwamba Kibu Prosper ameelekea pale nchini Denmark ambapo amesafiri na pasipoti, kwamba amesafiri na tiketi moja tu ambayo ni ya kwenda, hajachukua pasipoti ya kurudi. Hivyo ni kwa namna moja ama nyingine kama Kibu Dennis ya kwamba anatorokea nchini Denmark. Lakini pia habari nyingine kuhusiana na Kibu Dennis ambao Kazumari ameeleza ni kwamba bwana Kibu Dennis inaonekana ya kwamba kuna namna fulani hivi kama anataka kuitoroka klabu ya Simba pamoja na kuikacha timu ya taifa ya Tanzania. Na ikumbukwe miaka michache nyuma iliyopita Kibu Dennis alipewa uraia wa hapa nchini Tanzania, kwa maana Kibu Dennis si raia wa Tanzania wa kuzaliwa, lakini baada ya kutumika hapa nchini Tanzania kwa miaka kadhaa na kuhitaji uraia wa Tanzania, alipewa uraia wa Tanzania na kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Na baada ya Kibu kuidai Simba kupewa hela nyingi ya kusajili dili lipya pale Simba, Simba waliweza kukubaliana naye wakamlipa stahiki zake zote na wakamwongezea mkataba wa miaka miwili, lakini mpaka hivi sasa hajaripoti kambini. Kwa hiyo ripoti ndivyo ilivyo kuhusiana na Kibu Dennis, kwa nini hajaripoti kambini wakati alikuwa kwenye mapumziko pale nchini Marekani pamoja na familia yake, lakini baada ya kurejea nchini Tanzania asubuhi ya leo ameondoka nchini Tanzania kisirisiri akielekea pale nchini Denmark. Nini ambacho Kibu anaenda kufanya na nini ambacho kitaendelea kwa Kibu kama klabu ya Simba ambayo imesema itachukua hatua za kinidhamu kwa mchezaji huyo? Endelea kukaa karibu na sisi zaidi ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kote ulimwenguni. Langu jina Vika Saba ndio alikuwa anasikika hapo. Basi kwa taarifa na nyingine mbalimbali endelea kubaki na sisi. Kiungo asiyechuja, jezi nambari 7 mgongoni, kiungo mshambuliaji Vika Saba.